Usiku nilichemsha nani mbegu za koromanga nikanywa. Na leo asubuhi.
Sasa na imani tunaweza tukaanza kupata mafanikio. Ungenivumilia kama dakika 20 hivi.
Au nani?
Mwanga bado upo, ila kufanya hivi inakuwa vizuri zaidi. Ina mafanikio ya kwanza ambayo nayaona kwenye toni moja damu kwenda kwenye dakika moja kuandika sehemu zote mbili. Sasa tusubiri dakika sasa na kubaki kuwa safi.
Halo,
Naam,
habari boss?
nzuri bwana.
Ndio, ni Antonio Iringa.
Ila ungenipa muda bwana kama dakika ya 15 na 8 hivi maanake.
Aha, haya.
Ili nisipokee simu sasa.
Kwa hiyo tunabaki na siku tatu: Juma Alhamisi, Jumaa, Jumamosi.
Mtu mmoja nataka nimuonjeshe dawa wiki moja ya kwa ajili ya sukari, ikimsaidia aje anunue sasa dozi yake. Kwa binadamu bila kwa sasa ulisema ile nani ndo ya sukari
Ile ambayo nilikupa ile
vikombe viwili na wiki moja.
sijakuelewa na maana gani?
Kuna ndugu yangu mmoja na anasumbua na sukari. Sasa nataka nimpe hata wiki moja afu apime aone, ili akijiridhisha aje anunue. Sasa binadamu wengi wagumu kuelewa.
Lakini mtu akiumwa
Anaumwa kweli.
huwa anatafuta. Kuna kisa kimenitokea leo, si duniani kuna watu. Mtu akiumwa huwa anafikia sehemu anakuwa na
Ilianza kama masiara tu. Niko strong lakini mara trip za kwenda chooni zikawa nyingi. Mara mwili na unakosa nguvu. Niko giant kama mimi ukiniona. Eh, lakini ndio hivyo. Sukari kafanya sasa ndio kama kupukutisha. Ndio namuonea huruma sasa. Sasa nisaidie. Shughuli.
Na wenzetu duniani huko wanaingia kwenye migogoro, matatizo yatakuwa mengi sana.
Jamaa alikuwa anabeba gunia kilo 120 peke yake. Alipigwa na sukari kwa alipigwa na sukari.
Hiyo hatari.
Nikutana naye siku moja nataka kumpita. Na kumpita ataona mdharau. Siku ile ambayo ulisema ikifika juma ngapi naweza nikastop ile. Ya vikombe viwili unabaki moja. Ile si ndio ya sukari.
Ipi hiyo?
Ipo ile ambayo ulikuja kuchukua kutoka Kigoma. Kwenye pakiti kama hii.
Ile inaongeza vitu vingi mwilini ambavyo kukauka mate kutaondoka, kwenda chooni kutaondoka, vitu vingi vitaondoka.
Lakini lazima apate nafuu nayo.
Ya ile lazima. Bila fainali hakuna kinachoenda.
Punguza dozi yangu sasa. Tampa chupa moja akinunua kwake atanirudishia.
Kitu anasema yasikie tu maziwa.
Mm.
Bibi mkubwa mwenyewe juzi tukanunulia, hebu na mimi niangalie. Hiyo moja akaangalia, mimi sina kipimo. Juzi niambia kimoja kimoja nikajisahau kwenye na kipimo hiki hapa. Sasa ngoja kwenye kuangalia mwenyewe, maana sio ukaangalia kwa peke yako hapa. Kazimia bure.
Mm.
Kwa niangalia mwenyewe sababu sina vingine ambavyo viko clear. Alikuwa naweza hata nikakuunganishia hiki simu. Alikaa sana no. Inaanza standby kabisa, ikitokea tu ABCD nabadilisha na mwekea tu. Alafu namtia kwenye dozi bila kujua.
Ugonjwa unakera sana.
Msako haina kamera. Utakuwa funga ile kwenye kamera. Kamera kujificha.
Kwa kuchunguza matukio.
Hapo mlangoni.
Mm.
Anaingia kila anaingia unamuona. Sio huku.
Mm.
Yaani anapoingia hapo mpaka anakaa hapo mpaka anakaa hapo unamuona.
Mm.
Ila akija huku inasaidia sana.
Mm.
Inasaidia.
Mm. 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 Dunia imekuwa ngumu.
Basi kuna kamera. Mwendokasi, mbona wewe una kamera sasa swali. Kama mwendokasi kuna kamera ya Bantoni.
Mm.
Basi Kigoma kuna mzee mmoja anaitwa Kilimali.
Mm. Mm. Mm.
Unampata?
Mm. Vizuri sana. Mm.
Sasa muulize ni mjuaje sasa? Shafariki lakini.
Mm.
Kwenye msiba wake nilikuwepo.
Yeah.
Kilo zangu zimegoma kushuka.
Ah, kilo zimegoma kushuka.
Sasa nitakapo stop asali nitarudi kwenye diet yangu. Shuka.